Nini tariqa? Tariqa ni chando, ni mwanzo wa kumfikisha mtu mpaka daraja ya nne. Kuna tariqa, sharia, hakika, yaqin. Tariqa ni sampuli nyingi, zote zinatupeka katika sharia. Tu kwa mfano, tariqa kama magari, kuna Toyota, kuna Nissan, kuna Mazda, sijui kuna Peugeot, kuna Benzi, kuna zote ukiingia zitakupeka. Na zile tariqa zilikuwa ni za wale aktabi, wale vimango, ulama, mawali, wakiwalelea wanafunzi wake wao, wakiwafundisha. Sasa katika yale mafundisho kuna nyiradi mbalimbali, kuna adhkari mbalimbali, ndio wenyewe wakawa hunena, wewe ukiwa tarika hii usende tarika nyingine. Wasioelewa huona labda ni zita, labda ni khasama, labda ni ugomvi. La, hutoweza. Hapa utakuwa utapata taalim na mafundisho haya na haya na haya, wende na kule upoe mafundisho yale na yale na yale, wende tarika ile upoe, utayaweza wapi? Shika tarika moja, itakuwa wakati we mwenyewe utazielewa. Lakini kama muridi jilazimishe tarika moja tu. Sasa isifahamike kwamba watu walikuwa wana ubaguzi. Ukiwa wewe ni Kadiria hufai kuwa Shadhilia, ukiwa Shadhilia hufai kuwa Baalawi, sijui ukiwa Baalawi sijui Naqshbandi. Ni hakika yale, kwa sababu zile tukus, namna na nyiradi na adhkar, na zote ni adhkari za Mola, lakini zina namna mbalimbali. Utukue hapa na hapa na hapa, hutoyaweza. Jilazimishe tarika moja. Haya ni mafuhumu ya tatu nataka sisi tuyafahamu. Tariqa ni ndia ya kukupekea katika sharia, na ni lazima tukubali sharia na hakika. Yani sharia ni dhahiri, hakika ni batini. Sharia, hakika. Hakika itakusikiliza katika yakini. Yakini ni kiwango, waweke mbali mitumi, usiokana hawa basi mitumi, hawa watu kama sisi. Al-Imam Ali bin Abi Talib alisikilia katika yakini mpaka kutwambia, mimi lao nikafunguliwa mbingu kaona arshi na kursi na hili na hili na hili, imani yangu na yakini yangu ishagonga, haizidi tena. Lau kushifa li alghita'u mazdadtu yaqina, nikafunuliwa kifiniko, yakini yangu haizidi tena, ishafika. Na hicho ndicho kilele kikimbiliwacho na watu. Hayo ni mafuhumu ya nne. Sisi tunajiita ahlu tariqa kwa sababu tuko katika mafundisho ya kutupeka kwenye sharia, tuifuate sharia, sharia na hakika mpaka tusikilie katika yakini. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin. Ikisha kukuilia yakini wewe, khalas, ushafika. Na tarika yetu iko wazi. Tarika yetu ni tarika ya ahli sunna wal jamaa. Hatumkufurishi mtu sisi, hatumwambii wewe ni wa bid'a, wewe ni kafiri, wewe ni mushriki. La, mtu yeye na Mola wake. Tarika yetu sisi ni kupenda na kutukia. Twapenda taa na twatukia maasia.
Alhulul na hii itikadi nao yaksiduna bidhalika anna ruha Allah subhanahu wa ta'ala halat fi ba'd al-ajsam allati istafaha wa ikhtaraha, kuwa roho ya Allah iko ndani ya baadhi ya miili. Wale wa wahdatul wujud wale hawakuchagua wala hawakubagua, hawa wakasema kuna baadhi ya watu Allah huwachagua kisha akawa ndani yao, Ndani ya wale watu. Si mfahamu? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala awaambia manasara laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, wamemthibiti hawa. Hii itikadi ni akfar min i'tiqad an-nasara wal yahud. Hii ni kufru kubwa hii. Wale walikuwa wakisema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Isa ibn Maryam, si ndio? Hawa wasema Allah huchagua miili, si mmoja wala si wawili, ambao huwa ndani yake, yani wao wote nani? Ni Allah. Pengine labda waweza kuona na wazulia, nitasomea sasa hivi maneno yao hapa hapa, nitasomea maneno yao masufia. Ndio maana namwambia huyu ndugu yetu Yusuf Abdi, wewe wajua masufi, ushawasoma ukaona kuwa tofauti maulidi na itima tu na kunuti alfajiri sijui na nini, tafuta tafuta vitu ili akhafifishe kidogo muone kama ambaye mko nao. Kwa hiyo hii ni itikadi sema Allah yuwachagua baadhi ya watu fanqalabat hadhihi alajsam albashariyya ila alihatin tasiru ala al-ardi. Kwa hii miili ya wale wanadamu wanaowachagua yageuka miungu inayotembea katika ardhi, wataishu baina nnas, kisha waishi baina ya watu. Wa min ashhari almutasawwifa alqailina bihadhihi an-nadhariyya al-Hallaj. Na huyu al-Hallaj kifo chake ni kuwa alishikwa akasulubiwa kwa ajili ya itikadi yake hii. Na huyu ndiye Al-Jufri amtetea kuwa ameuawa madhlum, si umeelewa? Madhlum mpaka asema hata Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mwenyewe akubali hilo, kuwa alipokatwa kichwa asema ile damu yake inaandika Allah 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 Allah. Da jamaa Jufri huyo Al-Jufri asema hivyo, recorded iko zungumza hivyo. Hallaj huyu Al-Hallaj tunamzungumza huyu ni katika wale ambao vitabu vyao vyauzwa mpaka leo Hadhramaut Tarim. Kwa nini mimi nasema Hadhramaut Tarim kila sana taji? Sababu hawa masufi tulionao hapa wana alaka kubwa sana na wale, na nitataja na nitaweka clips hapa za wale mashehe wanaowaleta hapa na maneno wanaoyazungumza, waliyadhu billah, sallallahu alafiyatu wassalam. Mtasikia wenyewe na nitawafanyia tarjama, huwa wasema nini hao huletwa huku kwetu. Ukitaka alale kwako kailula, kisha swali ya dhuhuri, kisha akupigie dua, una bei yako, toa senti fulani, iwaje walala kwako atia baraka kwenye nyumba, alala, kisha kiamka swali pale, kisha atia dua, akimaliza unatoa cheki, jamaa anaenda zake. Na wao wajua haya mambo wafanya hapa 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 kwetu, acha kwenda mbali. Al-Hallaj, wama adraka man huwa Al-Hallaj, hadha zindiq, hadha ar-rajul zindiq, ambaye amekufurishwa na wanaovyuoni wa asri yake zaidi ya 500 kama anavyosema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Asemaje Al-Hallaj? Qala Al-Hallaj ra'aytu rabbi bi'aini rabbi, nimemwona Mola wangu kwa jicho la Mola wangu mlezi. Faqala man anta, akaniuliza mimi nani wewe? Faqultu anta, mimi wewe. Si umeelewa? Kila saa nitasema Yusuf Abdu, ushasikia maneno hawa wasafishika. Haya, atilia mkazo hii itikadi katika abiyat shi'riya pia alizungumza al-Hallaj, asema ana anta bila shakkin, mimi na hii. Huyu al-Hallaj imetengenezwa film karibuni na Waturuki, mnajua hivyo, wametengeza film nafikiri Ramadhani iliyopita Madini, wakaitoa hiyo film kumtoa kuwa ni mtu mzuri. Wallahi hivi ni vitimbi nafikiri wapanga na kufaru, aliyadhu billah, kuwa ni mtu alikuwa zahid, alikuwa ni mtu ana ilmu kubwa sana, elimu hakuna mfano wake na nini. Sikiliza al-Hallaj asemaje, asema katika mashairi haya, Na mimi mmenukuu baadhi tu ya abiyat, ziko nyingi za ajabu. Mimi mmenukuu baadhi kwa ajili ya kuchunga wakati wasonga. Ana anta bila shakkin, mimi ndiyo wewe. Mwambia nani? Allah. Bila shakkin. Subhanaka subhani, tauhiduka tauhidi, wa isyanuka isyani. Subhanaka subhani, kutakasa wewe ni kujitakasa na mimi, na kukupokesha wewe ni kunipokesha mimi, na kukuasi wewe basi ni kuniasi mimi. Wa isyanuka isyani. Na alikuwa akisema mbele za watu wala hajali, kama ilivyo katika kitabu Jamharatul Awliya wa A'lamu Ahli Tasawuf. Tena asifiwa eti katika kitabu, yeye ni katika a'lam, mwenge wa misufi. Asemaje? Ana alhaqu wa ma fil jubbati illa Allah, mimi ndiyo alhaq Allah, na hakuna ndani ya hii jubba alikuwa amevaa jubba isipokuwa Allah. Kwa mimi ndiye Allah. Kuna itikadi ya kufuru kama hii, aliyadhu billah. Sasa wewe sema kuwa lakini mimi sitaki, basi vitabu vyenu vyasema hivyo. Hawa ndio watu ambao nyinyi watu waangalie huko, achana nao hao, usiwafuate hao, watakupeleka mahali pabaya, keti mbali nao. Usiseme lakini huyu, hii kama mfano wa mashia vile. Ukiwaambia mashia itikadi zenu ni hizi, nasema lakini mimi sijasema hivyo bwana, mimi sijasema. Basi siwachane nao. Hatukukwambia wewe unsema hivyo. Ukisema hivyo utakuwa kafiri tu. Huyu si Muislamu huyu anasema ma fil jubbati ila Allah, tunashaka sisi. Yani kuna dharura ya wewe kujua wewe si Allah, mpaka mtu akwambie kuwa wewe si Allah, sio? Wewe mwenyewe huwezi kujua wewe Allah vipi. Sikunukuu hapa mashairi akizungumza kuhusu ya yeye atakapouawa, sema watakuja watu wanililie, msililie huo mwili, huyo mnayemuona ankufa wakati huo si mimi, sababu mimi ndiye Allah, sifi. Hiyo ni itikadi ya al-hulul ambayo iko kwa sufia, da'wa at-talaqi 'an Allah mubasharatan,